Fanya hiyo kitu inaitwa je? Like that. Tahora kihoni. Hora rĩngĩ rĩmwe. No, I sat here nikaona akifanya hivyo karibu nianguke. I was so amused. So thank you very much, my dear sister. Our chairman, Mr. Muli, na timu yote ya leadership ya Central Rift Matatus Owners Association. Na sasa nimeona iko na Nakuru Business Coalition. So tuko wote hapa, tuko watu hizi vitu zinaanguka. Tuko watu wa matatu, tuko na wakulima, tuko na Asha, tuko na hawkers, tuko na our friends from walemavu, tuko na tukisema kinyozi multiple ni kinyozi ama unasema tu kinyozi? Unaelewa? Unajua Kiswahili sio mdomo changu ama yangu. Haya, sio mdomo. Kuna salunists. Nimeona tuko na marafiki wetu wa mkokoteni. Pia nimeona tuko na our friends the Manambas. Is that the proper word? Itakuwa hivyo. Haya. Na pia unajua nimeona kuna pastor na yeye ni manamba pia. That's amazing. Ya huko huko upande wa kwetu. Nimefurahia hiyo sana. Kwa hivyo sasa hivi sometimes mnatuongelesha mkatutengeria ũguo ihenya mũiyũre mũthie amwe nĩ mapasta. God is good. Tuko mahali wote. God is good. May his name be praised. Haya, tuko na matatu owners wenyewe pia. Kwa hivyo pia wadosi wako huko. Haya, tuko na wamama wangu wa chai. Na kuna wakati niliongea na nani hapa, yuko hapa juzi. Iwe. Haya, wamama wangu wa chai pia wako, sipendagi mkiwachwa nyuma, na owners of ma buildings pia wadosi. Na tunaambia ati ni nyinyi mnasema hamtaki matatu town. Propaganda. Sasa and so many others. Nilikuwa tunataka ku highlight kidogo so that tuelewe tuko na, nimesema drivers, nikisema matatu za guess iko na kila mtu huko ndani. Tuko na SACCOs na hao ma professionals wa masacco's kama ma managers wengine nimesikia and all that. So kusema everybody is carried here, kila mtu ako hapa. Na mnajua kwa katiba mpya hii ya 2010, the kind of serious decisions kama hizo, hata sasa sitakuwa namuita jina, niseme huyo mtu. Si mnamjua? Hakuna haja ya kutumia kumuuza, nikisema jina, nikisema tu huyo mtu mnaelewa. Huyo Ubuntu or whatever his name is, eh? Hapana, huyo mtu. Niseme tu huyo mtu. Sasa decision kubwa kama hiyo yenye ilifanywa na huyo mtu inafaa public participation. Mnajua katiba inasema hivyo cha ukweli. Kulikuwa na public participation wakati wa kutoa matatu kutoka town. Kuna watu walihusishwa hapa katika kutoa matatu kwa town. Sasa nakumbuka mkutano ya kwanza yenye tulikuja, nilikuwa na nyinyi pale Milimani. Mnakumbuka? Yenye alikuwa ametujazia administration hapo na nini na nini. Si mnakumbuka? Hata wakakataa kutupea na kinyagekali ya viti. Sijui kama mnakumbuka. Na COVID ilikuwa tu imeingia, imehit. Na sisi tuliambiwa the reason mumetolewa town ni kwa sababu ya corona. Mnakumbuka hivyo? Si mnakumbuka? Na tukauliza, unatoa watu town, unawapeleka mahali hakuna maji ya kuosha mikono, na tulijua corona kusaidia ni kuosha mikono, sivyo? Unawapeleka mahali hakuna, tuite tu choo ili waelewe. Yaani unawapeleka mahali hakuna order. Mama mwenye ni mkongwe kutoka na huko anaingia town hata hajui matatu anachukulia wapi. Ama mama amebeba watoto hajui matatu anachukuliwa wapi. Yaani disorder yenye haijawahi onekana, disorganization. Lakini kwa sababu yeye kazi yake sio ya watu wa chini, hakutaka hata kutusikia. In fact, alinistua sana na wenye tulikuwa na wao mtasema, akiambia huyu mzee rafiki yangu sana, Petron. Aliposimama kuongea, alimwambia hata kura zenu sitaki. Unakumbuka? Am I lying? Si mlikuwepo? Si mlikuwepo? Order. Si mlikuwepo that day? Na alipoanza akamwambia tulikuchagua na hautusikizi, akasema hata kura zenu sifanyi nini? Sasa na hata kama kura hataki, nyinyi bado ni Wananchi wa Nakuru, nyinyi ndio wana Nakuru. Sasa hata umefanya flow iende. Sasa when you are elected the governor, hata wale hautaki, hata wale hawakukupigia kura, hata wale wenye pengine ni supporters ya wenye unadharau, wote ni wako. So hakuna mahali inakujia kutakana ama kusoto. Wewe taka bibi yako, penda bibi yako, wa hawa wengine hakuna maneno ya mapenzi, ni kazi unafanya. Arakwenda akwekere atia? Haya, sikuwa naenda hiyo direction. Sasa the point being, after that hata mimi nikatulia kidogo, nikaona kama pengine hiyo mkutano ilienda hivyo kwa sababu nilikuwa. So nikaendelea kuengage with your leadership, but nikawacha kuwa mstari wa mbele. Pengine nikasema kama mimi kuwa kwa room itafanya muendelee kunyanyaswa, si afadhali nikae nyuma muendelee msaidike. Now we have engaged for a long time. But ni kama kuongelesha mawe. Sanamu, inaitwa sanamu. Wewe unajua tuna mapasta hapa, hata chairman wetu. Sasa the point najaribu kumake, hakuna kitu mbaya kama kuongozwa na mtu mwenye hana utu ndani yake. The level of arrogance. Watu wako wanakulilia usiku na mchana and you are deaf to their cries. Si ndio? Hasikii. Ikafika mahali mkaenda kotini na mkapata court order. Na kweli ujue kuna wakora hii town na wengine tumechagua. Mtu akasema ati ni fake na ikawa ati ni fake. Mimi kufuata hiyo maneno nikaambiwa si fake. Sana uliza chairman, hata nyinyi mnaambiwa ni fake na mnajua sio fake, mnakataa kuingia kwa nini? Kwa sababu anatumia wale polisi wenye wangewasaidia kuingia kutumia kupitia through court order, anawatumia kuwafurusha. Na mlijaribu mara mbili na akamwaga polisi ili ku make sure hamtaingia kwa hiyo town. Na sasa akasema power iko kwa yeye, ndio most powerful. Kwa hivyo akisema hamtaingia, nyinyi mtaingilia wapi? Na ukweli hatukuweza kurudi. Na mimi pia nikaona wacha niwache kusukuma sana, sitaki mpigwe marisasi. Cause hiyo direction alikuwa amechukua, hata marisasi angesema mpigwe. Kuprove ni powerful. Kwa muda. Kuteseka? Kuteseka? Amebakisha miezi ngapi? 8 we, si mbili, ni 8. Sio mbili, ni 8. Na yeye atikwa hawezi resign kwa sababu si nimesikia ameenda upande ule mwingine. Lakini pia Mungu pia huwa, let me tell you my people, God answers prayers. Mnajua hivyo? Mungu anajibu maombi. I have been praying for this man day and night. Na acha nikwambie namuombea aje. Mzuri sana. Nasikia ile maneno ile kwa sababu ako na maringo sana, amejiona anafaa kuwa deputy president. Mutike igue. Simusikie tu, niwaambie msaidie kwa maombi. Sasa nimesikia jamaa wa kitendawili anamchukua awe running mate wake. Simukiamwombea tu aende tu pole pole apumzike. Atie tu kahora mweherie. Ama mnataka aende home? Haya, mnataka home. Basi tuendelee kumwombea aende polepole tu, awache madharau, awache maringo, awache kuwa kiburi, aende tu nyumbani polepole. Na sisi wenye tunaamini na tunajua Mungu atatusaidia, tutafanya kazi. Tutafanya nini? Lakini kwanza niwaambie kitu moja. Sitaweza kuwafanyia kazi nikiwa nje. Si hapo ni ukweli? Kwa hivyo the Waomba, nataka kwa familia zenyu, huko kazini mkiwa kwa hizo matatu ndani mkisafirisha watu, muwaambie tafadhali kwa unyenyekevu, kila mtu achukue kura. Hata sisi wote pengine saa hizi nikikuja leo, my niece kananiambia, ni katoto kama my sister kameniambia kamefika 18 last year na anataka kukuja kuchukua kura. Kwanza namsomea namwambia mbona mnangojeaga until last minute? Lakini ukweli tutaendelea kuchukua hata kama mass registration itaisha. Lakini pia tunauliza IEBC, tafadhali, hakuna kazi ingine kubwa wanafanya saa hizi. Can they extend the mass registration? Waongezee hata kama ni mwezi moja ama miezi miwili, kwa sababu ukweli hata wao hawajaweza kufikia zile numbers zenye walikuwa wana target. Kwa hivyo inafaa watuongezee 2 months mpaka at least end of December, so that hata watu wakikuja nyumbani for Christmas waweze kuendelea kufanya nini? So number one, tusaidiane kuchukua nini? Kuambia wenye hawajachukua. Na kama wanaishi kwingine na ni wa hapa pia waambie wachukue, cause watakuwa home wakati huo. Si hapo ni sawa? So that hata tukisema tutaingia ili tufanye kazi, ile tu silaha or what is it? The weapon of that fight, it is your vote. Na pia tuongeleshe watoto wetu, mostly vijana wale younger kidogo, unasikia wengine they are very disillusioned kabisa. Na wanasema hakuna hata haja ya kupiga hii kura. Hakuna hata haja ya kuchukua hizi kura kwa sababu hatujaona kazi na wale tulipigia. Lakini niwaombe muwaongeleshe na muambie that is actually the wrong solution to the problem. Sawa? Hiyo ni kama ile tulianguka ya 2017 tukaambiwa sijui jibu ni nini, tukasema ni mtu na mtu hatujui kazi yake ni gani. So the wrong solution for that problem. Kwa sababu wasipochukua kura ama wasipoparticipate katika kupiga kura watachaguliwa viongozi. Can we agree? Tutakuwa very passionate hapa ndani, but our numbers haziwezi tosha. Kwa hivyo tuwaongeleshe, tuwaambie waingie, na wakati huu, and I promise you, you will not regret mkitusaidia tuingie kwa hizo ofisi. You will not regret. Nimekuwa spika wa jimbo la Nakuru. Unakumbuka rafiki yangu Benson aliongea hiyo maneno. Akiwa civil society tulifanya kazi sana pamoja, kwa sababu walikuwa wana go through bills kabisa kabisa. Unajua tulikuwa tunaongea sana sometimes through the night. Mnaniambia hapana, hii itaumiza hawa ama hii itaumiza hawa, na kweli na nikiangalia naona pengine hatukuwa tumefikiria hivyo. You know, sometimes you may not see, na tunarekebisha. Kwa hivyo nimekuwa speaker wa hii county na nikaweza kuelewa mashida katika every ward because MCAs wote walikuwa chini yangu na nilikuwa natembea katika every ward. So nikaweza kuelewa mashida ya every corner, every village, every ward, every town, every constituency in this county. Kutoka hapo nilikuja kwenu, na by the way niseme asanteni sana, cause kama kuna watu I'm very indebted to ni nyinyi. Mlinishikilia wakati nilipokuja kwenu nikawaambia mnisaidie kwa hiyo kiti ya senator, na hamukurudi nyuma. Mlijitolea na mka make sure nimekalia. Na mimi sikuangusha, I hope.
Angalia mali yetu. Umechunga mali.
Niliangalia mpaka nikaanza kuambiwa ati saa yote kazi yangu ni vita. Na mimi huwa naambia watu kazi ya senator haina development budget. Mnaelewa? Kazi ya senator ni oversight, hiyo kukuja ku make sure pesa imetumiwa vile. Kazi ingine muhimu sana ya senator ni kutengeneza masheria. Na one of those ni ile allocation of revenue. Na mnaona katika bunge la Senate about a few months ago tulikuwa na hiyo motion na ikawa shida sana kupitisha. Mnakumbuka? Na mimi nikasimama nikasema I believe in the one man one vote one shilling. Kwa sababu mliponichagua niliwaambia nitaenda kufanya hivyo. Na kabisa tulipigana 11 times mpaka tukaweza kushinda on the 11th time, on the 12th time. Niliweza kuongezea Nakuru katika hiyo kusukumana 2.5 billion every year. Just juzi nimepitisha hiyo kara ili pesa pia itoke, na Nakuru was receiving 13, ilikuwa Nakuru 13 billion every year kutoka serikali kuu. Na hiyo hatujahesabu ile nyinyi kama wachuuzi na wale wengine wote katika kaunti huwa wanatoa to the county government. Kwa hivyo mnaona county government ya Nakuru huwa it has more than 20 billion per year ya kufanyia kazi. Lakini mkiangalia kwa ukweli na sio fitina na sio propaganda, being objective, kuna kazi ya 20 billion tumeona katika hii county?
Nothing to show.
Gani sasa?
Eh?
Gani? Hakuna. Kama hakuna siwa kwa town.
Sasa hata mimi nikiangalia, ndio nilikuwa nawaambia kazi yangu ile kubwa sana kama senator ni kuprotect devolution, na ile kazi kubwa sana katika protection of devolution ni ku make sure pesa imetumiwa vizuri so that Nakuru pia isiend up kama Nairobi. Si mliona Nairobi imechukuliwa sijui na NMS. So that is why nikiona mahali hapaendi vizuri lazima niseme it is not going well. Kazi yangu mimi sio cheerleader. Mtu anaweza ona ni mama aone kama anajua kupiga makofi kwa sababu mimi ni mama. Mimi kazi yangu sio kupigia mtu makofi. Yaani mimi I'm not a cheerleader ati nikuje hapa kila siku nasema oh, amefanya vizuri sana. Kama ameshafanya vizuri anaambiwa amefanya vizuri. Kama hajafanya anaambiwa haujafanya. So wanasema oh, huyu anapenda vita sana, saa yote ana complain. Kama pesa sio ya mama yako nitauliza maswali. But the day tutakuwa tunaongelea ya mama yako, siku hiyo nitanyamaza. Hapo ni sawa? Kama ni mali ya umma, yani nyinyi saa yote mnasukumwa, sijui matatu license, sijui vibanda huko mnalipa, lakini mnakasirika mtu akiuliza maswali, hiyo pesa imetumiwa aje? No mugikorirwo muri aroge. Na ndirona ta muri aroge.
Eh, itire. Vitu sawa.
Haya, haha ngiaria nimeona naonyeshwa hapa ni chairman wangu. Ni vizuri kuwa na watu very woke mkiwa na wao. Ananionyesha breaking news, High Court of Eldoret have extended mass voter registration. Kuna ka accident kidogo hapo. Anyway, ni wind. Sasa na hapo haka pokukate no mũhaka mũrute ciothe. Sasa mass voter registration imekuwa extended. So maombi yetu hapo at least imesikika. Sasa na nime lose kidogo trail of thought. Sasa koi nilikuwa nasema nini? Oh, pesa, pesa, pesa. Okay. Kwa hii kazi yako ni kunikumbusha. Haya, kwa hivyo nimekuwa speaker, nimeelewa shida zote za kaunti. Nimekuwa senator, nimejua, nimeelewa masheria at the national level, the policies na kutafutia kaunti pesa. Sasa nimesema si mimi ni mama mchapakazi. Kana mtu yona koguo. Si mmeona hivyo? Si sasa niwaombe kwa heshima na kwa kunyenyekea, mnipee hiyo kazi, hiyo kiti, hiyo kazi ya gavana, niwafanyie kazi mpaka mwisho. And I promise you hamutalia tena. Yaani mko mbele sana. Sasa wacha niwa promise hivi. Niwa promise hivi. God willing. Unajua kwanza lazima tuseme hivyo. Na tuombeane so that we have good health na tuweze kufika hapo, si ndio? God willing. Bado we are there inshallah. Yeah. Na mumeweza, kura zenyu zimeweza, tumeingia, tumepata hiyo kiti. I, Susan Wakarura Kihika, mkinichagua as your governor, nitarudisha Matatu. Tunaelewana? I promise you, nitarudisha Matatu town. Vile tutafanya, I'm also a person mwenye anapenda order. Hatutairudisha tu bila plan. Si chairman ako hapa na ako na komiti yake, si ni wao wanapanga? Kweli iko nini? Chairman si wanapanga. Na mimi God willing, mkinipea hiyo kazi, karibu na mimi hapo Kuwa na kaofisi moja extra yenye sijuagi kama wengine wanakuwaga nayo ya chairman wenu. Maneno ikiharibika town ni nani? Kwa hivyo tutakuwa tunakaa chini, tunajadiliana, tunaambiana what do we do? Because we want order, but we also want to make sure we do not criminalize our SMEs. Hapo ni sawa? We are not going to criminalize watu wa chini. Ati nyinyi ndio mnashikwa saa yote, mnavurugwa, mnatolewa town na hawaguzi wale wengine. So mimi sitafanya peke yangu, nitakuwa na chairman wangu hapa na sisi committee, tunakaa chini, tunaambiana how do we do it so that we have both objectives. So that tuko na order, lakini pia biashara tumeinua kwa sababu matatu zimerudi town, hawkers wameweza kuuza, wale wengine biashara zao kama ni soko, rafiki yangu pastor sasa siku hizi also kama ni soko pia nyinyi haijaisha kwa sababu matatu haziko karibu. Sawa sawa. Na pia there is also certainty. Unajua kama mimi naenda Bahati kwetu ndio natafuta matatu ya Bahati, nijue where to get your matatu. Na pia nikienda hapo kuna choo tumejenga na tutajenga kama hakuna huko ndani. Kama kuna maji, kuna facilities. So there will be order, but the matatus will also be in town. Na niwaambie the reason pia alitoa matatu is the same reason alienda akatupa watoto Chemasus. Si mnajua hivyo? Si tulidanganywa hapa matatu zimetolewa town juu ya COVID? Si mumwambie arudishe, na corona tumefunguliwa nchi. Si arudishe. Kama si, by the way, I am challenging Governor Lee. If you are not lying that you had removed matatus from town due to corona, the country has been reopened. Can you within the next 30 days urudishe hizo matatu? Arudishe nini? Kama sio muongo. Na akirudisha tu hatutamchagua, lakini tutafurahi. Pia tunaweza mpanga mahali katika UDA again. Lakini anyway, kama if he was being honest, the day alisema that they have removed matatus from Nakuru town due to corona or COVID-19 protocol issues. The country has been reopened. Nakuru is not any special than any of the other towns where matatu bado ziko town. Actually, I revised that instead of 30 days, tunakupatia 14 days. Utuite mkutano, tutakuja na tutapanga vile zitarudi in an orderly manner. Lakini wajinga waliisha hii town, wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo if you shall not do it, we shall know you are just playing politics with corona. And if that was the case, shame on you. Sasa alitupa watoto ili apate city status. Lakini thank you can Olene kusimama. Mlikuwa na nani mwingine petition na Benson? Na nani mlikuwa kama wanne? Na Muturu rafiki yangu. Waliniletea petition tukapeleka to the Senate. This is what good citizens do. Sio muone maneno ikiharibika tunyamaze wote. Who will help us? Who will save watoto wa maskini wenye hawana mama wala baba? Na gavana mzima amewatupa kwa msituni wakakuliwe na nyani. Sio nyani, haina is called what? Na fisi. You get the point. These gentlemen waliniletea petition, nikaisukuma katika Senate, ikaenda kwa Labor Committee, nikawajazia senators hapa kwa ile center ya Mututho. And by the way, may God bless Mututho, Honorable Mututho, because pia he is a good man. Ako na roho ya utu. He provided the facility for those children. Tukakuja huko na ya mwisho ikawaambiwa na pia yani it is so bad. There was evidence hao watoto walitupwa na gari za county government, ziko na plates za county government. Na hao watoto kama 5 of them never returned. Si ni ukweli na sieku? Watano. So they never returned. May their blood haunt those who threw those children.
And also the governor.
Si ni yeye kweli ni nani? Kareo.
Lakini ukiona mtu hana huruma na watu wa, yani mtu hana mama ama baba, ni street child, na hauna huruma na huyo mtu, kweli atakuwa na huruma na nyinyi? So nikasema, haya ngojeni, nikasema hata kama alitupa watoto so that apate city status. Initially nilikuwa tumeleta shida sana, tukasema you cannot do inhuman things against their human rights just to get a city status. Lakini pia kwa katika Senate nikaomba sana na Mungu akanipatia wisdom. I mobilized the senators ipite. Nikasema we shall not deny Nakuru city status juu ya mtu mwenye anaenda nyumbani in 8 months. We shall get the city status na Mungu atusaidie, ataionea Viusasa.
Kabisa.
Watakuja walete charter na wafanye, that is fine. But God willing, after August 9th of 2022, he will not have the platform ya kunyanyasa watu wa Nakuru kwa sababu anataka kutafuta status. Sasa, another issue. Hapo tumeelewana? So we shall do that, na hata ikiingia, when we really implement it, because Mungu atatupatia, atatuwezesha na tutaweza kuwa na hiyo ofisi. We shall sit down, kwa sababu ile shida pia ilikuwa ni so that rates are not increased so much just to have a city status. So we shall make sure pia haiui biashara at the expense of just having a city status. Hapo ni sawa?
Ah, kabisa.
Pia I know there is also rumors about demolition ya kiosks. Si wanasema wata demolish? Hata zingine washafanya. Pia niwaambie tukiingia, we shall not demolish the kiosks. What we shall do, tutazirebuild in a better way. Kama that is what it is. Tuzipatie sura mzuri, ziweze kufit into the town. Lakini we shall not kill anybody's business ati ili kuwe na sura mzuri. We shall do the tutazirebuild zikae mzuri without taking away your lifeline. Ni hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Na pia hata hizo tutafanya pamoja as committee. There is nothing I will do alone. Ili tukianguka mjue ni nyinyi tumeanguka pamoja. Tukisucceed tufanye nini? Ili niwe najificha nyuma yenu. Hata niliona mtu ni mjinga sana, anaamka asubuhi anarusha watu nje, hata hawezi waita so that at least hiyo decision ikiwa mbaya muwe mlihusika. Lakini ukitaka kufanya peke yako, nayo ikianguka unaanguka peke yako. Kwa hivyo those are the things we shall do. Niseme ya mwisho pia as I'm finishing, mimi I am very happy that the courts of Kenya. Kama kuna watu wametusaidia katika hii Kenya, ni the courts. Tuliletewa mnyama ingine hapa, sijui ilikuwa inaitwa BBI. Mnakumbuka? Kama mlikuwa mnaitaka, tuambiane sasa ukweli. Unajua ni sisi tu, mnaweza sema ukweli kama mlitaka. Mkakuja mkadanganywa ati sijui mtapatiwa 5 constituencies. Na mnajua katika katiba every 8 to 12 years lazima hiyo IEBC ya boundaries izunguke tena based on population, iongeze hizo vitu. So we did not need BBI kwa sababu nimeona hawa wakora wanajaribu kujireorganize kusema tulifanya Nakuru inyimwe 5 constituencies. If we are entitled to 5 constituencies, we shall still get them properly through the law. Hapo ni sawa? Na hakuna kitu ilikuwa ya kusema ati wameongeza pesa katika Nakuru County. That still remained with the Senate na those institutions. So hata si round mwaka huu tuliweza kuongeza 2.5 billion in 1 year. Si hata next year tutaongeza more. So we did not require BBI to be able to do that. And only a person mwenye hana haja na katiba who wants to mutilate or kuharibu katiba through the back door would want that. Nikimalizia. Sasa nyinyi, chama ni gani? Chama UDA. Oh, nimekuja. Oh, hata siku notice nime nini? Haya, haya, wacha niwaambie kwanza. Nikisema chama UDA. Form, hata niliandika kwa sahau.
Form ni hustler.
Chama form ni hustler.
Hustler.
Haya, so chama UDA. Sasa hizi tuna practice tu. Chama UDA. Form hustler. Mpango.
Bottom up.
Sawa? Because nitaambia tu kidogo here in a minute about bottom up. So, Nakuru.
Watu wangu wa Nakuru. Na you know as much as mko wa town, nyinyi mko from every corner. And that is the beauty of this meeting. Watu wangu wa Nakuru, in the last few months nimeona wengine wakijaribu kusema Nakuru imetoka upande huu imeingia upande ule wa watu wa kitendawili. Tuko hapo? Are you there? Kwa hivyo Nakuru chama ni UDA. Chama ni UDA. Form, form, mpango, mpango. Very good, very good. Na ile alama yetu ni wheelbarrow. Sasa oh yeah. Na wheelbarrow na kazi ni kazi. Na by the way, hakuna another better example ya kazi ni kazi kuliko nyinyi. Because you are making you are mnafanya kazi aina zote. Every kind of job iko represented here. Kwa hivyo tukisema kazi ni kazi, this is what we mean. Kama wewe ni kinyozi, kama wewe ni salonist, kama wewe ni manamba, kama wewe ni driver wa matatu, kama wewe ni matatu owner, kama wewe uko na building, it doesn't matter. Tunasema yes na sisi pia, sivyo? Tunasema dignity of work. Kwa hivyo msicriminalize kazi za watu wengine, mnaona kama ni mbaya. Mnawashika, mnawajaji, mnawafukuza, mnawafurusha town. Kazi ni Now bottom up.
kazi.
The reason nimeingia UDA na miguu miwili, na the reason I am a strong supporter of the deputy president. Hapo nitakuja. Ni kwa sababu sio tu, unajua wengine wanaona kama sisi ni wajinga, kama tunafuata tu bila kujua why tunafuata. Because of the policies zenye his vision zenye iko. Na hiyo vision ndio pia iko UDA. Na ni hiyo ya kuinua watu kutoka chini kuwaleta wapi? Kuwainua juu. Na sasa inasema, for example, anasema once God willing tumeingia. Na I'm believing we shall. Because we must also believe. Kutakuwa na 100 million shillings per constituency. Hapo tumeelewa? Kwa hivyo Nakuru every year 1.1 billion. Because tuko 11 constituencies. Ya kuinua tu watu wa chini. Hiyo tu, hiyo sio CDF, sio pesa ya governor, hiyo ni bottom up money. Hapo ni sawa? To make that economic model iwe. So that mliniambia chairman Gikandi, simama. Huyu ni chairman wa Hawkers. Si mnajua hivyo? Amesema katika hiyo karai ya hawker stock ni ya 300 shillings. Si umesema hivyo? Sasa imagine huyo hawker katika hii pesa ya bottom up amepewa 10,000 shillings. What can that person go to do? Ati no agũrũkire nĩ kũu. So the point is, ndangĩgũrũka na itherũ ũguo narĩo mamu. So the point is, si utaweza kujiinua. Kama mama wangu wa chai, ukipewa 10,000 shillings ya kuinua wewe, ama even 20, si itakuinua sana? So tunasema round hii sisi we are not concerned about wale wako na mingi sana, ati itoke juu ikimwagika muweze kupata 2 grams. Tunasema tuinue kutoka chini, tufanye nini? Imagine if I'm a governor na watu wangu hapa chini wameinuka, si hata mimi I'll have a very easy time. Na nikiwa na president anaelewa hivyo, why would we make Kenya just beautiful? Kwa hivyo kura yenu kwa president Nakuru. Sasa nataka mniambie, huwa mimi nasema sana, lakini nataka leo niwasikie. 2022 president tunapatia nani? Ai, hapana. Sijawasikia. 2022 ni nani? Ah, lakini hamuna nini? Hamuna. Haya, wacha nianze na hii group. 2022 ni nani president? Na governor? Haya, na hapa hivi. Haya, 2022 president tunapea nani? Na governor Nakuru? Na pale kwa ile sijui kama tuko pamoja. Haya, president 2022 tunapea nani? Na governor je? Kwa sababu kama sasa hii biashara ward nimeona aspirants wengi wa MCA, pia Ukweli, because we do not want to destroy the party. Kwa hivyo nyinyi muingie ground, make sure mumeregister watu wengi sana, kwa sababu we shall also be using the party register katika nominations. Muregister watu so that when that time comes, the best person wins. We shall make sure hao ndio wamepata na wale wengine we shall sort them in other areas. Si hapo tu? As of now sijasikia mwingine ya gavana anataka aingie. Kuna? Wameogopa? Haya, hata wao wakikuja tutasukumana tu. Tutashindana tu na mwenye atapata. So, in conclusion, amen. In conclusion, uliniambia nijiombee kazi, niwaombe kazi leo. Kwa hivyo tena kwa unyenyekevu nataka kuwaomba to please be my ambassadors kwenye muko nyumbani. Naona kila hapa kwenye nyumbani Rogoti, mnaweza kuwa uko na watu 5 kwa nyumba, ama mko na ngapi wako na kura? Uko na 8 mama? Unaona ako na 8. Sasa kwanza mnianzie kwa nyumba, mniombee kura na pia ya president, si mtaomba? Leo utaniambia nikimaliza koi atasema. Sasa mniombee, mtuombee kwa nyumba, halafu kwa kazi kwenye mko, everywhere you are. Kwanza unajua nyinyi mnaonaga watu wengi sana by the end of the day. So mtusaidie hapo. Mkirudi, mkienda kwa kanisa pia. My friends wako hapa pastors, but sisi wote si hapa ni washiriki, even in the mosque. Sijui kama mosque mnaomba huko siasa kidogo. Lakini mkitoka nje. Huko wakitoka nje pia mnatuombea. So everywhere be our ambassadors. So that we have, mimi I promise you, God willing, akinijalia na munipatie hiyo kazi, I promise you, you will not regret. We shall restore Nakuru to its former glory. So asanteni sana, kama kuna nimesahau,